Tulikuwa tunafikiria hii Linda Mwananchi iko na hewa kidogo, lakini hiyo Linda Mwananchi.
Okay, karibu mtazamaji mpendwa, na mambo yanazidi kuharibika na mambo yanazidi kuchacha baina ya Edwin Sifuna na watu wa Samburu. War between Samburu people with Edwin Sifuna. Like mambo yanazidi kumharibikia zaidi na zaidi. Watch the video, then I will come for more reaction. But remember to subscribe, because sometimes you watch my video then you forget to subscribe. But the only support is to subscribe on my video. Thank you, may God bless you so much as you are going to watch this video. But remember, Edwin Sifuna versus Lati. Who will win this war? Thank you. Watch, then I will come for more reaction. You ask MIKEANN'S commentary.
Tuliona jana ili humiliate our people who have been elected by votes. Hakuna mtu atapea Linda Mwananchi kura. Sifuna alijaribia jana kura yetu ya GNCs karibu kura 500,000 ya hapa.
Mwenye kama kuna mtu alikuwa ametumana kwa Lati, ambia Lati ni mwanaume na amefanya kazi yake na atamaliza kazi yake two term. Na hatuwezi rudi nyuma, tutamsupport Lati. Sifuna, kama jana wewe ni mwanaume, bwana uliinulia Lati mkono. Lati ni mwanaume na jana kama hujafanya hivyo mkono, ungeona jana Lati. Tumesikia vibaya sana na sisi tunasema two term, mwenye alikuwa amekutuma kwa Lati, enda umwambie hautampata Lati. Sisi tutasupport Lati na atamaliza two term yake na atatoka. Na mwenye alikuwa amekutuma, hakuna mwenye ataikuwa gavana mzuri kwake. Kila gavana ataingia Samburu kama mtu ni mbaya kwake.
Sisi haiwezi tusi mtu. Hao Sifuna anajua kesi nafanya kutoka hapa mpaka mwisho. Na sisi iko mkongo ya Lati mpaka mwisho. Sisi napenda ile msijana amefanya kugawa watu naitwa Asena la Maletian.
Utaongea kwa niaba ya wasichana.
Hiyo ndio kitu natakikana, kwa sababu si kuongeza chumvi, kuongeza chumvi juu ya chumvi nyingine.
Wewe saa hii si baadaye. Acha huyo ongee.
Yeye ndio ni mwanaume na anatakana kuambia watu si kupigana. Na huyo ndugu yetu, nasema hii ndugu yetu senator ya Samburu, na anapenda asikie kwa sababu ni ya kuya yangu, hana heshima kabisa.
Chairman, you ndio next.
You I am. And we can square this thing as men. That I'm able. But I will not do that in front of the Senate of Kenya, because I respect the Senate. That is an institution of the Republic of Kenya that I will not want to place a bad name. That I want to do. But I'm ready to face Sifuna and the rest. Three of you. I don't even need one. I need three of you by myself outside the Senate. Look for me away from the Senate. Let us not put a bad name on our Senate. That one I won't allow. Today, what we did is unforgivable. But I ask you guys to move out of the Senate. Look for me. I'm going to have to stay somewhere in the restaurant. If that's what you want, let's do it outside the Senate of Kenya. The Senate of Kenya is a sacred place. It is for people who are mature. It is for people who represent the Republic of Kenya. It is for people who have all good for the Kenyan people. It is not a place to fight. And I don't want to fight in the Senate. No, no. But that one doesn't take the fact that I'm a man. If that is all you need, don't come one, come the three of you. I'll deal with you.
Asante gavana. Mimi nitasema hili tu upande wa siasa za kitaifa. Wale watu ambao wamekubaliana kwamba lazima William Ruto aende nyumbani ni wengi sana. Ni wengi sana. Na hakuna mtu ambaye angependa William Ruto aende nyumbani zaidi ya mwingine. Kwa hivyo kile ambacho tunaomba wenzetu ambapo wako kwenye upinzani wasifanye ile wanaita gatekeeping ya hii one term movement. Hakuna mwenye one term movement. Sisi wote hapa, hata Busia ukiuliza hapa kwenye soko, watu wanasema one term. Kwa hivyo usiwe ni kana kwamba wewe ndio unajichagua kwamba wewe ndio kiongozi wa one term movement. Wengine wetu kama Sifuna, vile mnavyonijua, nilikuwa naimba Ruto must go 2023 nikiwa na sufuria kwa kichwa, na wakati huo hata Rigathi Gachagua bado alikuwa na nani? Alikuwa na William Ruto. Kwa hivyo tunataka kuwaomba wale viongozi walioko haswa kwenye upinzani, Kama unakubaliana na kauli ya walio wengi wa Kenya kwamba lazima tumfanye Mheshimiwa Ruto one term president, tusitoe cheche ama semi ambazo zinapelekea kuwadhulumisha wengine wenye mawazo sawa na yenu. Unanielewa? Kwa hivyo hii mambo ya kuita watu project kwa sababu wewe unataka uonekane ni kana kwamba Kenya hii we have only a choice of five people. It is not possible. The people who are better than William Ruto in this country are more than 50 million. We are 55 million people. You cannot tell me we cannot find somebody who's better than William Ruto. So wasitufanye ama wafanye Wakenya wafikirie kwamba ni watu watano tu walioko kwenye opposition, ati kama si huyu ni huyu ama si huyu ni huyu. Kenyans have choices. Kenyans have choices. Na hata hapa Busia kuna mtu amesimama urais. Kwa nini hamuniulizi mambo yake? Sauti zote ambazo zinasema lazima tuikomboe nchi yetu lazima zifanye kazi kwa kipamoja, lakini hii mambo ya kurushiana cheche za maneno, kwa sababu inatakana wewe uonekane ni kana kwamba wewe ndio mwanzilishi wa hii mambo ya one term. One term tulianza sisi kina Sifuna 2023 tukiwa na sufuria kwenye kichwa tukisema Ruto must go, na wengine wenu mlikuwa wakati ule na nani na Ruto huyo huyo ambaye mnasema ni mbaya. Sasa hivi wanasema tumetumwa sisi ni project, kwa sababu unajua kuna wazee ambao wanafikiria vijana hatuwezi kununua hema kama ili tuweke mkutano hapa tuongee. So wanaanza kusema, "Oh, tumepewa pesa na watu fulani." Watoe ushahidi, watoe ushahidi kwamba tumepewa fedha na watu fulani. Kenya haijakosa viongozi and we cannot be limited in our choices because there are many people, millions of people who are better than William Ruto and any of them can be president. Mtu asikuambia ati ni watu watano peke yake. The affairs of members of ODM, including Sifuna, is left to the family and their spokespersons. I want to call on everybody to
Okay guys, let us proceed. Ni nini watu wa Samburu wako na mahemko na hasira hivyo? Gavana wa Samburu ambaye ni Lati alijikuta kwa kizaazaa, na hili swala lilikuwa like hakuwa ametarajia kwamba litafanyika jinsi lilifanyika, na limezua tumbo joto zaidi kwa watu wa eneo hilo, kwa sababu watu wa eneo hilo Timoyo. So wacha kwanza nikae vizuri watazamaji. Hii vita ambayo Samburu people wameanzisha na Gen Z wa taifa nzima, I don't think kama watashinda because hao wamekuja na slogan yao, sijui kama umeiona kwamba sisi ni Lati. Sijui kama umekutana na hiyo nguo ambayo imeandikwa sisi ni Lati. Sasa imesemekana ya kwamba hao wote Gen Z wa Samburu watahakikisha ya kwamba wamepea Lati two term together with William Samoei Ruto. Na jana kwa news uliona, if you are keen, uliona jinsi Mount Kenya inatarajiwa ku register over 7 million people, new votes, that will be new votes, new voters, unaona, na wote ni Gen Z. And yet let me tell you, I always tell you each and every time that kura ambazo Gen Z wanazikata, William Ruto ako na kazi zaidi kuhakikisha kwamba ameziweka kwa kikapu kimoja. Na sasa hapo ndipo utapata kwamba Edwin Sifuna anang'ang'ana. What is the mistake or what is the quarrel about Edwin Sifuna with Lati? Edwin Sifuna alieleza Lati ya kwamba inapaswa aje ajieleze kwa bunge kwa sababu ya makosa 1 2 3. Lati akawa like hataki kwenda kujieleza ni nini hasa kilitokea, unanipata? Then Edwin Sifuna, Lati mwenyewe akaongea mbele ya media na akasema ya kwamba I'm ready to face Edwin Sifuna, bila kutarajia kumbe Edwin Sifuna alikuwa mbele yake na alikuwa ameshamfikia. So Edwin Sifuna akamwambia ya kwamba umesema you are ready to talk with me, so you just come talk with me. Umeona? So wakawa like wanavutana, Edwin Sifuna akimwambia kwamba twende kwa bunge ujieleze, twende useme hivi. Lakini hayo yote nakwambia kwamba mimi huwa nasema na mambo yangu ni kwamba wale ambao wananifuatilia, kuna mwingine alinifuatilia akasema kwamba by the way unasema kitu real. Mimi nasema hivi, William Samoei Ruto comes in 2027 has a lot of work to do. Eh? Okay, mi siegemei kwa mrengo mmoja ama mrengo mwingine, la, lakini nataka niwaambie wazi saizi, mark your calendar kwamba comes in 2027 William Ruto has hard time to convince all people to vote, to give William Ruto votes, because William Ruto ukiangalia hadi saizi watu ambao alikuwa anawaaminia zaidi ni kama wameanza kumtoka. Someone like Professor Kindiki. Tuelezane tu ukweli, Professor Kindiki atatoka William Ruto comes in 2027. Wacha bunge ivunjwe, then hapo ndio utajua kwamba William Ruto atabaki peke yake, hatakuwa na supportive. Umeonipata? Na hizi kura za Mount Kenya, hizo ndizo zilifanya William Ruto akawa the president of Kenya. Let me tell you one thing. Na ukiona watu wa Nyanza, they quarrel day in day out that they will give William Ruto votes. Let me break the news today towards people of Nyanza. Unajua watu wa Nyanza si ati wanapenda William Ruto. Hiyo tuelewane. Watu wa Nyanza wanaenda kupiga kura like, yani, okay, kura ya machungu. Sijui kama unanipata, because wanasema ya kwamba kama sio Mount Kenya, Raila Amolo Odinga angelikuwa president. So hao wanadai ya kwamba walichezewa shere. Na sasa hivyo ndivyo wanasababisha, wanasema ya kwamba watapiga kura ya machungu kurudisha huyu mtu azidi kudhulumu Kenya nzima. Sijui kama umenipata. Na that's why unaona ya kwamba Rigathi Gachagua na kikundi chake cha opposition wanang'ang'ana kuhakikisha ya kwamba wame break that unity of Nyanza region. Na utaona kwamba hata Lati akiwa, inasemekana kwamba kule hata maandamano yalikuwa Samburu, maandamano yalikuwa wakiwa wanaandamana kwa barabara wakisababisha, wakisema ya kwamba Edwin Sifuna ameyakanyaga, hawezi fanya hili jambo ambalo amelifanya, na atarajie ya kwamba sisi tutampa kura kama Samburu. Lakini swali ni kwamba je, Edwin Sifuna alifanya kosa lipi ama ni nini hasa aliweza kukifanya? Because imekuwa like ukifanya ukweli wewe ni mbaya, ukipigania haki wewe ni mbaya, ukifanya jambo lolote wewe ni mbaya. So ni nani hasa ataweza come up with a new strategy kuhakikisha ya kwamba comes in 2027 William Ruto amerudi kwenye uongozi wake? Because okay, katiba inasema kwamba two term, 5 years, 5 years, that is 10 years. But for now William Ruto has in red corner. Days zimebaki chache sana. Mtu asikwambie kwamba masiku zinaendelea ati bado mingi. No, masiku zinazidi kuchacha. Na that's why unaona ya kwamba anang'ang'ana each and every time kuhakikisha ya kwamba amepata those votes ambazo alikuwa nazo kwa ule wakati uliopita, na ndiposa utaona ya kwamba anang'ang'ana kuhakikisha ya kwamba amerudisha Mlima Kenya kwa kikapu kimoja. Na ikiwa unanitazama tu popote ulipo, this is MIKEANN'S reaction or commentaries. Please, if it is your first time to view this video, don't watch my video then you go. Please remember to subscribe, to like and to comment. The only support is doing that, because sometimes you watch my video, you forget to subscribe. The only support is subscribe on this channel. Thank you. May God bless you until we meet again in another video.
A political storm is building in Kenya, and this time it is not random, it is planned and strategic, because the Linda Mwananchi movement has chosen Nakuru as its next battleground this Sunday. This decision alone is raising serious questions inside ODM. Why Nakuru? Because Nakuru is not just any town. It is a political swing region, a place that reflects the mood of the country, a place where influence can shift very fast. When you choose Nakuru, you are sending a message to the entire nation. Now add this, at least 21 members of parliament have already confirmed they will attend. And in politics, that kind of number is never by accident. Inside ODM, there is tension, quiet meetings and silent concern, because if 21 members of parliament are already stepping out publicly, then the real question is, how many more are preparing to join quietly? And that is why some leaders, especially those aligned with Oburu, are now under pressure, because this is no longer just a rally, it is starting to look like a movement.
Polisi tear gas. Leo siwaoni hapa. Leo ni leo, asemaye kesho. Leo ni leo, asemaye kesho. Hapa ni wapi?
If this momentum continues this way, even President William Ruto may have to pay attention. Now, before we break this down, make sure you subscribe to this channel right now for clear and simple political analysis. Now, the Linda Mwananchi movement has been moving across the country, holding rallies and building momentum at the grassroots. This is not just talk. We've already seen rallies in places like Kitengela, Kakamega, and Mombasa. And in many of these places, crowds have been turning up in large numbers. Thousands of people, high energy, strong messaging, and now all eyes are on Nakuru because this rally is expected to be even bigger and more political. Now, why choose Nakuru? Let's go deeper into Nakuru.